Hakika ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mwalimu wa mpira wa miguu. Tunakwenda kutazama mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania na Niger. Hatimaye Tanzania tukapata ushindi wa bao 1-0. Ramadhani Mbwaduke, atuambie mchezo kwa ujumla ulikuwaje, lakini pia nini hasa siri ya ushindi kwa timu ya taifa ya Tanzania na kujihakikishia matumaini yameongezeka kidogo kwamba sasa matumaini mengi kufuzu kucheza mashindano ya AFCON 2024. Ramadhani Mbwaduke, muda na wakati wako, karibu.
Yes, hicho anachokisema Bwana Sisco ni habari njema kwa Watanzania na wazalendo wote kwa ujumla, kwa sababu hatimaye tumepata ushindi, ushindi muhimu, ushindi ambao uliongezea Tanzania pointi 3 katika kundi lake la F na sasa iko nafasi ya pili ikiwa na alama 7. Vinara Algeria wao wana pointi nyingi zaidi, tayari washavuna pointi 15 kwa sababu wameshinda mechi zote 5 za katika kundi hili, lakini sisi mechi 5 tuna pointi 7, si haba. Kumbuka zinazofuzu ni timu mbili. Algeria tayari washajihakikishia, sisi Uganda, Niger tulikuwa tunagombania nafasi ya pili. Nasema tulikuwa kwa sababu sasa tunagombania nafasi ya pili, yamebaki mataifa mawili, Tanzania na Uganda. Niger baada ya kuwafunga sisi kwa Mkapa 1-0, wale hawapo kabisa kwenye mbio za kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika AFCON zijazo. Kwa sababu Bwana Sisco na watazamaji wako kwa kuwakumbusha, Niger wana pointi 2. Mechi ya mwisho wanacheza dhidi ya Uganda, hata wakishinda 100-0, maana yake watatimiza pointi 5. Sasa pointi 5 vinara Algeria wameshazivuka, ndio maana pointi 15, na sisi Tanzania tumeshazivuka tuna pointi 7. Kwa hiyo wale wameshapoteza matumaini. Mpinzani wetu pekee sasa baada ya ushindi huu dhidi ya Niger amebaki Uganda ambaye ana pointi 4. Sasa ilikuwa vipi mpaka tukafanikiwa? Zipo sababu kadhaa mimi naona. Moja ni kujituma kwa wachezaji. Hakika katika mechi hii miongoni mwa sababu za ushindi wetu dhidi ya Niger ni eneo hili. Wachezaji walijitahidi kadri walivyoweza kujituma zaidi dhidi ya wageni, kwa maana kwamba mipira mingi ya 50 kwa 50 wachezaji wetu walijitahidi kuiwahi kuliko wageni. Hili lilichangia sana. Lakini pili, utulivu. Hakika kile ambacho kilizungumzwa hivi karibuni kuelekea mechi, ikiwamo hata na naibu waziri, nazungumzia Hamisi Mwinjuma mwana FA, kwamba kulikuwa na haja kuelekea mechi hii wachezaji wetu wasipigwe pressure, wasiwekewe shinikizo, yani kusiwe na mambo yanafanyika kuwafanya wacheze kwa hofu na pressure. Kiukweli mechi hii wachezaji walionekana kutokuwa na pressure kihivyo, na hilo liliwasaidia kutekeleza kwa kiasi kikubwa mpango kazi wa mwalimu Adel Amrouche. Unajua siku zote mchezaji akicheza kwa pressure, kwa kiasi fulani huwa inasaidia, kwa sababu hamasa zile zilizopitiliza na nini inasaidia kuongezea mzuka. Lakini kwa timu yetu ya taifa imeonekana hivi karibuni inapocheza nyumbani, hizo hamasa zinapopitiliza na hasa zile za kwenda mpaka chumba cha kuvalia kwa nia njema kabisa ya kuhamasisha, mara nyingi matokeo yamekuwa hasi katika siku za karibuni. Kama unakumbuka vizuri, baadhi ya mechi hivi karibuni Stars imekuwa ikifanya vizuri zaidi ugenini pengine kuliko nyumbani. Kwa mfano, nakumbuka mechi iliyopita Uganda walikuja hapa walitufunga katika mechi ya marudiano. Mechi ya awali tumechezana kwao yenyewe ilikuwa wapi? Katika mji wa Ismailia kule nchini Misri, tukawafunga 1-0. Lakini kwenye mechi iliyofuatia kwa Mkapa, ambayo matarajio yalikuwa ni kwamba kama tumeshinda ugenini tena mbali huko Misri dhidi ya Uganda ambao walikuwa wanatumia huko kama nyumbani kwao, itakuwa vipi hapa kwa Mkapa ambako mashabiki walijitokeza maelfu kwa maelfu na pressure ilikuwa kubwa, kila mmoja akiamini timu yetu inaenda kufanya vizuri zaidi sasa kwa sababu ilishashinda dhidi ya timu hiyo ya Uganda tena ugenini. Kilichotokea tukafungwa 1-0 katika mechi ambayo Stars kiukweli walitawala mno. Matokeo yalikuwa kikatili tu. Mpira walimiliki kwa 60%. Mechi nzima Uganda walipiga shuti moja tu. Lakini na Stars pia walipiga shuti moja la kulenga lango. Wao hilo moja likawapa ushindi. Tena ilikuwa katika dakika za nyongeza. Bwana mdogo Rogers Mato akafunga akatudhuru. Lakini zipo mechi nyingine pia, kwa mfano dhidi ya Benin tulicheza kwao, tulishinda kama unakumbuka vizuri. Zipo mechi kadhaa tuliwahi kucheza katika safari ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Tulikuwa kundi moja na Mbali na Benin na Madagascar, lakini pia tulikuwa na Congo DR, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lubumbashi tulitoa sare 1-1, bao alifunga Msuva. Lakini walipokuja Dar es Salaam kwa Mkapa nyumbani, mambo ya presha kubwa, timu yetu ikapigwa 3-1 kama sikosei na DRC. Lakini hao Benin walikuja hapa tulishindwa kuwafunga, lakini kwao tukawafunga, si ndio? Na Madagascar kwao tulitoa 1-1, ingawa na hapa tuliwafunga. Sasa katika mazingira kama hayo, ilionekana kana kwamba pressure kwa wachezaji kwa kiasi fulani inachangia matokeo hasi kwa Mkapa. Sasa kuelekea mechi hii, hilo liliepukwa na lilisaidia kwa sababu wachezaji wa Stars walicheza vizuri sana, hasa katika eneo hili la kucheza bila pressure, bali kucheza kwa utulivu na kuzingatia maelekezo ya mwalimu wao Adel Amrouche. Lakini lingine ni mbinu za mwalimu Amrouche. Mimi naweza kusema zimechangia kwa kiasi kubwa kupata matokeo haya. Ni kivipi? Kumbuka, mtu asiwachukulie poa Niger. Niger kuelekea katika mechi hii na hata sasa, kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka la kimataifa FIFA, Niger wanashika nafasi ya 133 kwa viwango duniani. Tanzania ni nafasi ya 138. Unaona wametupita. Lakini hata kwa Afrika, Niger namba 33 kati ya mataifa wanachama 54 kwa viwango vya soka, lakini Tanzania namba 38 kwa viwango vya soka. Wako juu. Lakini mwalimu Amrouche bila shaka alisoma na kutazama mechi ya awali tuliyocheza dhidi ya Niger. Matatizo yalikuwa wapi? Kwamba ingawa tulipata sare ya 1-1 katika mechi hiyo ya awali, ni kwamba Niger waliingia uwanjani chini ya mwalimu wao Jean Michel kwa mfumo wa walinzi wanne, viungo wa ukabaji wawili, viungo wa ukabaji watatu, viungo wa ushambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja, yani 4-2-3-1. Lakini na Tanzania pia Taifa Stars katika mechi hiyo iliyochezwa kule Niger, approach yetu, mfumo wetu tulienda nao katika mechi ile ulikuwa huo huo, yani 4-2-3-1. Mwisho wa siku hatimaye tukapata sare 1-1. Umiliki wa mpira wenyeji walimiliki zaidi kwa asilimia 52, Tanzania sisi ilikuwa asilimia 48 katika mechi hiyo, average, yani kwa wastani. Sio hilo tu, kwenye mashuti au tuseme katika pasi, wao walipiga pasi 462, Tanzania tulipiga pasi 449. Kwa hiyo walituzidi kidogo kidogo hivi. Lakini kwenye mashuti wao walipiga mengi, walipiga mashuti 16. Sisi kwa maana ya Tanzania tulipiga mashuti 12. Katika mashuti yao 16, matano yalilenga lango. Tanzania mashuti yao 12 tuliopiga, mawili tu ndio yalilenga lango, ingawa moja lilikuwa bao lile alofunga George Mpole mapema kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kuna vijisehemu sehemu walituzidi hata kona katika mechi hiyo ya awali iliyoisha 1-1. Wao Niger walipiga kona 7, Tanzania tulipiga kona moja tu mechi nzima. Hiyo nikiashiria kwamba jamaa walikuwa pengine wana viji small small details, viji taarifa vidogo vidogo vya kujificha, walikuwa juu kuliko sisi, ingawa mechi iliisha 1-1. Sasa kwa Mkapa, Mwalimu Adel Amrouche alikwenda na mfumo tofauti. Safari hii alikwenda na 4-3-3, yani walinzi wanne, viungo watatu, alafu washambuliaji watatu. Aliweka laini tatu tu za kucheza pale. Lakini hata Niger nao walikuja kimkakati kuhakikisha kwamba kitu namba moja kwao ni kutofungwa. Yani hilo ndo walokuja nao namba moja, kwa sababu mfumo wao walokuja nao mwalimu Jean Michel ulikuwa ni 5-4-1. Lakini sisi Amrouche ndio hiyo 4-3-3. Sasa wao mfumo wa 5-4-1 maana yake ulikuwa unafanya wawe na ukuta mgumu muda wote, kiasi kwamba hata pale mnapomiliki mpira kuelekea lango lao kuna ugumu kupenya, kupenetrate, kulifikia lango lao. Lakini pamoja na yote hayo, bado Stars walijitahidi kucheza vyema, wakatawala hii mechi kwa ukubwa tu, kwa sababu overall performance, ulinganifu wa umiliki wa mpira, Stars walimiliki kwa asilimia 52 dhidi ya 48 za Niger, kama ambazo wao walimiliki kwao. Lakini passes, Stars walipiga pasi 425, wao Niger walipiga pasi 402. Kwa hiyo tuliwazidi katika eneo hilo. Mashuti Niger wakapiga mashuti 14, Tanzania tukapiga mashuti 13. Lakini ya kulenga lango Tanzania walipiga 4, wakati Niger walipiga mashuti 3. Mwisho wa siku tukapata ushindi uliostahili. Hata kona tulipiga nyingi zaidi, kwa maana Stars ilipiga kona 5, I mean kona 8.
Wao walipiga kona 5. Lakini ukiangalia kikosi chao kwa ujumla Niger sio kuchukulia poa. Kwa mfano golikipa wao yule Mahmud Tanja Jibrila Jibo Kasari, yule of course anacheza pale pale nchini Niger katika klabu ya AS Fan. Lakini namba mbili wao ni Najib, yeye anacheza Finland kwa sasa. Alikuwa akicheza katika ligi kuu ya Ukraine, lakini kutokana na hali ya vita kwa sasa anacheza kwa mkopo katika ligi kuu ya Finland. Lakini hata nambari tatu hapa tunazungumzia Yakuba Diori Hamani Magagi. Huyu jamaa anacheza Castellon kule Hispania. Katikati pale, manake katika wachezaji watano waliopanga ndio nimekutajia beki wa kulia huyo Najib, beki wa kushoto ndio huyo Yakuba Diori Hamani Magagi anayecheza Hispania. Katikati kulikuwa na Dudu. Dudu anacheza Dakada inayoshiriki ilikuwa ligi kuu ya Nigeria, lakini imeteremka daraja hivi karibuni mwezi wa 5 tu imeteremka daraja kule katika ligi kuu ya Nigeria. Lakini kuna mtu anaitwa Diabate. Diabate anacheza Iraki, ligi kuu ya Iraki. Lakini pia kuna mtu pale anaitwa Karakore. Karakore yeye pia hachezi katika ligi kuu ya hapana, yeye anacheza pale pale katika klabu ya Douanes ya Niger. Katika hiyo tano wachezaji wanne wanaofuatia kulia yupo kuna mtu anaitwa Mohamed Jibo Wonkoye. Huyu ni kiungo katika klabu ya inafahamika vizuri tu Horoya, ambayo iliwahi kuja hapa, ilikuwa katika kundi moja na Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kushoto ana mtu anaitwa Ali Mohamed Alfaz, yeye anacheza katika ligi kuu ya Israel katika klabu ya Maccabi Haifa. Kwa hiyo unaweza kaona na miaka 27 huyu jamaa. Lakini katikati pia kuna mtu anaitwa Abdul Majid Mumuni, yeye anacheza katika ligi kuu ya Iraki, klabu ya Al-Shota ambayo msimu uliopita ilitoa ubingwa wa Iraki. Lakini vile vile kwa mbele sasa ndo alimpanga mshambuliaji pekee pale mbele anaitwa Daniel Sosa. Utaona mwingine katikati hapa kiungo nimesahau kumtaja ni Yusufu Omaro, yeye yupo US Monastir, urefu futi 6, umri miaka 30. Kwa hiyo unaona kikosi chao wachezaji wengi wengi wanacheza nje ya Niger, wanacheza katika ligi ambazo kubwa kubwa kidogo, japokuwa nyingine ligi sio ligi kuu, lakini ni katika mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa kisoka, ikiwamo huyu nimtaja huyu Yakuba Diori Hamani Magagi ambaye anacheza Hispania, lakini sio katika La Liga, yani ligi kuu ya Hispania. Kwa hiyo walikuwa na kikosi imara. Lakini Stars sasa ya Amrouche, mwalimu katika upangaji wake wa 4-3-3 alibadilika kidogo, hata sura alibadilisha za wachezaji ambao wengine pengine hawakuzoeleka, na bila shaka Niger katika kustadi kwao, katika kuisoma kwao Stars, kuna wachezaji waliwasoma wakiamini watakumbana nao, lakini hawakuwamo kikosini. Kwa mfano golikipa alikaa Beno Kakolanya. Hivi karibuni ulitarajia asipokuwapo Manula basi Metacha Mnata, lakini akaanza Kakolanya. Kwa Niger huyu bila shaka kwao ni mgeni. Namba mbili akacheza pale Dickson Job. Dickson Job yani katika ile ninayokuambia 4-3-3, sasa na wateja wa 4 2, Dickson Job amekuwa akicheza mara kwa mara Stars, ni first 11, lakini hajazoeleka sana kucheza namba 2. Mara nyingi yeye ni beki wa kati na huwa anatumika kama beki wa kati katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, hata katika timu yake ya Yanga, ingawa kwenye kombe la shirikisho katika baadhi ya mechi Mwalimu Nabi amekuwa akimtumia pia kulia na kati, lakini kulia beki ndo akacheza Dickson Job, lakini kushoto alicheza Miroshi. Hapa nazungumzia Novatus Dismas. Pengine katika mipango kazi yao Niger watakuwa walijipanga kukabiliana na Mohamed Hussein Tshabalala, hakuwemo, hakucheza kabisa. Lakini katikati kama kawaida Ibra Baka, lakini pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ndo nne ilikamilika hapo ya Stars. Wanaofuatia sasa viungo wa ulinzi, kama matarajio yao ni kwamba kumuona tena Himid Mao Mkami ambaye alicheza katika mechi zilizopita. Safari ya Amrouche hakupanga hivyo, badala yake viungo wawili pale mbele pale alimpanga pamoja na Abdi Banda ambaye yeye ni beki wa kati na ndivyo anavyofahamika hivyo. Hata kule katika ligi kuu ya Afrika Kusini katika klabu ya Chippa United anacheza kama beki wa kati, lakini mwalimu Amrouche akampanga kama kiungo wa ukabaji. Lakini pia mbali na yeye alikuwepo pia, mbali na Abdi Banda, mwingine alikuwepo Mudathi Yaya Bas, lakini pia manake Mudathi Yaya Bas alikuwa kwa kushoto, kulia ndio huyo Banda. Mbele yao sasa katika ile maki tushasema 4-3-3, Tumeshataja wanne, wawili hapa nakutajia Banda, nakutajia Mudathir Yahya Abbas, lakini mwingine alikuwepo bwana mdogo kabisa anaitwa Morris Abraham. Morris Abraham yeye anatoka katika timu ya Spartak Spotika ya kule Serbia. Ni ingizo ambalo kwa vyovyote vile kwa kocha Jean Michel na Niger yake ni jipya, hawakuzoea, anaanza kikosini katika mechi muhimu huyu bwana mdogo huyu. Lakini katika watatu wa mbele kule sasa walicheza wazoefu wenyewe. Hapa namaanisha Samata, alikuwepo pia Msuva, alikuwepo pia Kibu Dennis, Kibu Prosper Dennis. Prosper Dennis Kibu alicheza kutokea upande wa kushoto, kulia Simon Happy God Msuva kama kawaida, afu katikati alikuwepo mtaalamu mwenyewe nahodha Mbwana Ali Samata. Ndivyo Stars ya Amrouche ilivyokuwa katika kucheza. Sasa kwa ujumla, kama nilivyosema, walijitahidi kucheza vizuri sana kwa utulivu, kwa sababu pale kwa kumiliki mpira walimiliki, pale kwa kushambulia walishambulia, ingawa kuna nyakati unaweza kusema nafasi zile kwenda kwa kasi katika kushambulia, kuna wakati kama huduma ilikosekana mbele. Kivipi? Ni kwamba bwana mdogo huyu, au labda niangalie mchezaji mmoja mmoja. Golikipa Kakolanya alicheza vizuri sana katika nyakati muhimu, alifanya majukumu yake kama kipa. Kwa mfano, kuelekea mwishoni mwa mechi, kwa kiasi kikubwa alichangia kuwanyong'onyeza, kuwakatisha tamaa, kuwa disappoint, kuwavuruga wachezaji wa Niger. Kivipi? Akijua kabisa kwamba tunaongoza taifa la Tanzania, timu yake inaongoza 1-0 Taifa Stars. Kila mpira aliyopata bahati ya kuudaka basi alikwenda chini na kula sekunde 2-3. Kitendo kile kwa kiasi fulani kilichangia kuwatoa kwenye mstari, kuwapunguzia mzuka Niger. Lakini alicheza save mbili ambazo pengine zingeweza kuleta madhara langoni kwa Stars na pengine kwa pabao Niger. Kama unakumbuka nimekwambia walipiga mashuti 14, matatu yalilenga lango, lakini hawakupata kitu katika hayo matatu yote. Maana yake alicheza sio tu save mbili, alicheza save zote tatu na kuwafanya wale mabwana watoke sifuri. Lakini sio hilo, pamoja na mazuri haya ya Kakolanya, kulikuwa na tatizo kidogo linaonekana. Nalo ni kwamba kuna wakati alikuwa mpira rahisi anaweza kaupata, basi unashangaa mara linatokea unakuwa mpira hatari. Kwa mfano, kuna moja alirudishiwa mpira mwepesi sana wa kichwa, sikumbuki vizuri alikuwa ni Mwamnyeto au alikuwa Dickson Job, lakini badala ya kuuchukua kiurahisi, sijui alijisahau nini Kakolanya, ikatokea shambulizi ambalo lilileta tishio. Mpira baadaye ulitolewa ukawa kona, ulitolewa na Miroshi ukaja kwa kona ambayo mwisho wake ikaokolewa. Hiyo ilikuwa katika dakika ya kwenye 60 plus hivi. Yes, alifanya hivyo Miroshi, ilikuwa dakika 66 nakumbuka vizuri. Ilikuwa ni hatari sana, bado kidogo ile bao ambao hakukuwa na sababu. Lakini ukiondoa hilo, alifanya kazi kubwa sana Kakolanya. Namba mbili hapa nazungumzia Dickson Job. Dickson Job alifanya kazi nzuri sana katika majukumu ya kuzuia, kupambana na kina Sosa ambao walikuwa kienda kushoto na kulia, kupambana na kina Wonkoe, kupambana na kina Ali Mohamed Alfaz. Lakini pale walipopanda, Dickson Job pia alifanya kwa kiasi kikubwa kazi yake vizuri, isipokuwa kuna baadhi ya nyakati pale alipotajika kupiga mipira yake wakati mwingine hasa katika kipindi cha pili ilikuwa inaenda tofauti na malengo yake, inakwenda nje na kuharibu mashambulizi ya timu yake. Lakini kwa ujumla alicheza vizuri. Miroshi, wow, what a performance. Alicheza vizuri sana. Na wakati katika kuzuia kama hivyo nimekukumbushia baadhi ya mashambulizi ambayo yaliletwa na Niger tena kwa makosa ya wenzake kama hilo ambalo alijichanganya kidogo Kakolanya, mipira ilioshwa. Lakini bao alilofunga Stars ilitokana na jitihada zake za kuwatoka mabeki wawili akiwemo Najib kama sikusei, mabeki wawili wa Niger, kwa ujasiri mkubwa akapiga cross ambayo mwishowe ilitumiwa vyema na Simon Happy God Msuva na kuipa Stars bao pekee katika dakika ya 69. Katikati hapa tunazungumzia Ibra Baka na Mwamnyeto walicheza vizuri sana sana kwa majukumu yao ya kiulinzi. Labda cha kuongeza tu kwa Mwamnyeto, amekuwa mzuri katika kucheza mipira ya kutenga ya vichwa kuelekea lango la wapinzani, lakini vichwa vyake kama vingekubali vizuri pengine angeweza kupata tabao, kwa sababu ya urefu wake wa futi 6 amekuwa akiutumia vizuri. Ipo mojawapo chupu chupu waue Niger, lakini mpira ukaenda nje. Wakati pale hapa tunazungumzia sasa Mudathir Yahya Abbas alicheza vizuri kama kawaida yake, anaingia uvunguni, anapora mipira. Lakini Tofauti, kitu pekee ambacho anapaswa kuongeza zaidi katika mechi zijazo ndani ya Stars, na bila shaka mwalimu Adel Amrouche atazungumza naye, ni kuhakikisha kwamba anafanya maamuzi kwa haraka. Kuna wakati Mudathir Yahya basi hili tatizo amekuwa nalo, ni anafanya makubwa mengi, lakini haya madogodogo haya ni ya kufanyia kazi. Ni kwamba anaweza kukaa na mpira wenzake wamefunguka kirahisi kabisa, badala ya kutoa pasi anachelewa nao, wakati mwingine anachelewesha move bila sababu ya mpira, au wakati mwingine anapiga pasi alafu inakuwa fupi, haifiki kwa usahihi. Hili ni eneo ambalo bila shaka ataliboresha, lakini alicheza vizuri mpaka wakati anatoka katika dakika ya 55. Lakini mwingine dogo hapa nazungumzia Morris Abraham, hakika alicheza vizuri. Mwenendo wake anaonekana kana kwamba kama Miquissone fulani hivi, watu wamekuwa wakimlinganisha, na ni kweli mikimbio yake. Lakini jambo pekee la kuboresha, kwa sababu huyu ni bwana mdogo, ni potential, ni kwamba ahame sasa kutoka kuwa machachari alete impact, alete athari, kwa sababu amekuwa na uwezo mkubwa, lakini mara nyingi anaonekana kama ni machachari zaidi, kwa sababu mipira yake haileti athari kwa kuipeleka kwa usahihi kwa watu waliokuwa mbele. Hapa nazungumzia kwa Samatta au kwa Msuva au kwa Kibu Dennis. Mwingine nani? Kutoka hapo tunazungumzia sasa mbele hapa sasa. Kibu Dennis alikuwa vizuri sana kiukweli, katika watu waliotoka jasho sana, katika watu waliosumbua sana mabeki wa pembeni na hasa upande wa kulia, hapa nazungumzia kina Najib Yakub ni pamoja na Kibu Dennis. Aliwasumbua mno, aliwafanya wakose amani. Jambo ambalo anatakiwa kuboresha ni mipira yake tu ya mwisho, kwa sababu wakati mwingine alikuwa akifanya kazi kubwa, lakini mwishowe mpira wa mwisho unamwathiri. Lakini alifanya vizuri sana, alicheza vizuri sana Kibu Dennis. Mbwana Samatta, utulivu kama kawaida yake, utulivu mkubwa, kwa sababu kumbuka Samatta huyu wa sasa ambaye kwenye umri rasmi inaonyesha kwamba ana miaka 30, hana kasi ile ya Samatta yule wa TP Mazembe akichukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa vyovyote vile, kilichobaki sasa ni uzoefu na maarifa makubwa ya kuwakabili wapinzani, na hili amekuwa akisaidia sana Stars katika kujenga utulivu pale wanaposhambulia. Alifanya hivyo kwa usahihi, na ndio maana katika mechi hii alipiga mashuti matatu, ingawa hakuwa miongoni mwa wafungaji. Alicheza vizuri. Na hasa pale ambapo anapata mpira unanata miguuni mwake, anadribble kwa usahihi akiwasubiri wenzake na kuwapasia. Nahodha alifanya vizuri. Msuva kwangu mimi bwana Sisco naweza kusema alikuwa man of the match. Ndio. Alifunga bao lililoipa ushindi Stars, lakini sio hilo tu. Ameendeleza kile ambacho amekuwa akifanya mara kwa mara. Sasa ni bao lake la 20 katika baadhi ya vyanzo inaonyesha. Mechi ilikuwa ya 77 78. Bao la 20 maana yake anakuwa anamkaribia zaidi Samatta ambaye ana mabao 22 kwa Stars, lakini pia anamkaribia mchezaji ambaye takwimu zinaonyesha ana mabao mengi zaidi. Hapa nazungumzia Mrisho Ngassa ambaye mpaka na staff aliifungia Stars mabao 25. Sasa Msuva alimalizia vyema pasi nzuri kutoka kwa Novatus Dismas, kwa sababu kama kawaida yake anajua pa kusimama. Ameshawadhuru kwa mtindo huo Uganda katika michuano hii. Kwa hiyo alikamilisha kile ambacho amekuwa akikifanya kila mara Msuva wa klabu ya Al-Qadisiyah ya kule nchini Saudi Arabia. Kwa mwisho wa siku, performance ya namna hii ambayo ilichangiwa zaidi na mwalimu Amrouche kuwaamini wachezaji wake hawa katika kuleta matokeo, hatimaye wameyapata. Na bila shaka kadri mechi zinavyozidi kuchanganya, hususan katika mechi hiyo ya mwisho kwenye kundi. Yaani naposema mechi kuchanganya ni mechi zikiwa za Taifa Stars chini ya kocha Amrouche, bila shaka watazidi kuimarika zaidi, kwa sababu umilikaji wao wa mpira umekuwa kwa utulivu, kwa uhakika, hakuna pressure, lakini wachezaji wanajituma sana. Lakini kingine ambacho mwalimu Amrouche tutampongeza ni ujasiri wake wa kuweza kuwapanga hata wachezaji ambao majina midomoni mwa mashabiki sio maarufu sana, lakini akawaamini, naye hatimaye kidogo kidogo wanaanza kumlipa. Hapa nazungumzia kwa mfano bwana mdogo Morris Abraham. Unazungumzia kwa mfano ujasiri wake wa kumpanga Banda kama kiungo mkabaji badala ya beki wa kati kama ilivyozoeleka. Lakini ujasiri wa unaona kuna beki kama Shabalala ilitarajiwa aanze katika hesabu za kawaida, lakini amemwanzisha Miroshi. Pengine ni kwa sababu tu za kiufundi, lakini maana yake Shabalala anajulikana ubora wake katika kuibeba Stars pindi anapata nafasi. All in all, Stars imefanya vizuri. Jambo pekee kwa Amrouche, kuna wakati pengine huwa anachelewa. Kwa mfano katika mechi hii kuna nyakati ilionekana kama Morris Abraham kama tayari upepo kama ulianza kukata hivi. Uzoefu ndani ya kikosi pengine ulikuwa unachangia, lakini pia kuna wakati Mudathir alikuwa anaonekana kama sio yule yule hivi.
Kwa hiyo lakini hatimaye akafanya maamuzi kwa kuwatoa na kuongeza nguvu kwa kuingiza Muzamiru Yasin na Abdul Hamis Suleiman Sop ambao walikuja kuongeza nishati ya ziada na mwisho wake Stars ikipata inachostahili. Kwa hiyo bwana Sisco, nimejaribu kueleza kwa kirefu maeneo ambayo nadhani yalichangia kuifanya Stars ipate matokeo bora, kwamba kujituma kwao, lakini pia kucheza kwa utulivu na kuzingatia mpango kazi wa mwalimu, lakini pia mfumo wa mwalimu alioutumia katika kuwakabili Niger ambao wao walikuja kuzuia zaidi wakishambulia kwa kustukiza kwa kujipanga. Mwalimu nazungumzia hapa Jean Michel 5-4-1, wakati Stars wao walikuja na 4-3-3. Pointi tatu ndo zilizohitajika zaidi kwa mpira ambao ni objective football, tunasema mpira wa malengo, hatimaye zikapatikana. Kongole kwa Stars, kongole kwa kocha Adel Merouche katika kiwango hiki alichokionyesha na hatimaye kuipatia timu ya taifa Taifa Stars pointi tatu muhimu zinazojenga hai matumaini ya kufuzu kwa fainali zijazo za AFCON pindi tu Stars ikifanikiwa walau kuambulia sare tu katika mechi ya mwisho itakayocheza ugenini dhidi ya Algeria, au kutegemea na matokeo ya Uganda. Uganda kama ikitokea kwa mfano hawajashinda dhidi ya Niger, bila shaka Stars itakuwa tayari imeshajihakikishia tiketi. Ila all in all, mechi ya mwisho ndio itakayoamua. Lakini kwa nini mechi ya mwisho ndio itakayoamua? Ni kwa sababu Stars wamepata ushindi uliopaswa kupatikana, uliostahili.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, hakika umezungumza mambo mengi kweli kweli na tumeelewa. Sasa kweli boli inachezwa, timu imeshusha pressure kama unavyozungumza. Hakika ni uchambuzi mzuri kweli kweli kwako Ramadhani Mbwaduke, na mimi nikupongeze sana. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nikukumbushe tu ya kwamba habari njema na nzuri zinapatikana kunako kurasa moja tu hapa nchini Tanzania, si kurasa nyingine bali ni ya Ramadhani_Mbwaduke. Fanya hivyo ili upate taarifa zenye data ndani yake. Yote yaliyozungumzwa hapa unayapata kupitia kurasa yake. Andika Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke, unapata vilivyo bora zaidi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.